Yes, hii hapa ni Infotainment ya Global TV, mimi naitwa Brands TZ. Of course nipo na story hapa ambayo imekuwa ikimake headline sana nchini Tanzania toka siku ya Jumapili ile hadi leo siku ya Jumatano, mambo yamekuwa ni mengi sana. Umeona, tunafahamu Kizz Daniel alitua Tanzania lakini hakutumbuiza, kukatokea mambo mengi sana ambapo alikamatwa na issue kama hizo hadi jana ambapo tuliona aliitisha press conference na akaomba msamaha kwa watu ambao walilipia pesa zao pale na mambo mengine yakaendelea. Sasa kuna hii story ambayo imeonekana kuwa fun sana na kuwafurahisha watu wengi sana kuhusiana na issue hii. Tunafahamu Kizz Daniel alikamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay, Dar es Salaam, si ndio? Sasa lile jengo ambalo linaonekana pale polisi ambapo alipelekwa Kizz Daniel limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii hususan nchini Nigeria. Sasa unaambiwa wa Nigeria wameshangazwa sana na uzuri wa kituo cha polisi cha Oysterbay, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa baada ya kusambaa kwa video zikimuonyesha Kizz Daniel akiingia kituo cha polisi Oysterbay, wa Nigeria wengi kwenye komenti wameshangazwa na uzuri wa kituo hicho cha polisi tofauti na nchini mwao bana, si ndio? Hebu acha tu nikusomee baadhi ya komenti ambazo walikuwa wakizishusha wa Nigeria wakisifia kituo cha polisi cha Oysterbay, Dar es Salaam nchini Tanzania. Kuna huyu anaitwa DX Mondi Official yamesema kituo cha polisi cha Tanzania kinaonekana kiko vizuri sana, tena vizuri sana. Umeona? Akaendelea kwa kusema kwamba huenda alipata chumba kizuri chenye AC. Hapa anamzungumzia Kizz Daniel. Kuna huyu anaitwa Agent Tipi yamesema kwamba this station is clear past DSTV. Anamaanisha kwamba kituo hiki kina hadi DSTV, sijui kaiona wapi. Kuna mwingine anasema unaweza kukitazama kituo cha polisi na sio hivi vya kwetu tulivyo navyo huku. Kuna anaitwa TB Resa anasema tazama kituo cha polisi kiko fresh kabisa na sio kama vya kwetu huku. Kuna mwingine anaitwa Ujio Nyeka, majina ya ki Nigeria haya. Huyu anasema tazama kituo cha polisi na sio kama hivi vya kwetu vya Kinigeria ambavyo vinafanana na mechanic shop. Kuna anaitwa Brenda Pixel, yeye amesema tazama kituo cha polisi ni kama hoteli. Ameendelea kwa kusema chai Niger, sijui kamaanisha nini. Kuna mwingine ameandika see as the police station fine, tazama kituo cha polisi kiko fine, yani vizuri. Kuna mwingine anaitwa Pins ameandika police station be like hotel, yani kituo cha polisi kinafanana na hoteli. Kuna mwingine anasema tazama vituo vyao vya polisi bana, viko vizuri kabisa na I beg who cause Nigeria, yani ni kama anawashauri wa Nigeria waige kutoka huku. Kuna mwingine anasema see as a police station fine, na kaandika hivyo. Kuna mwingine anasema see as a police station fine, lakini Nigeria kaweka kama emoji fulani hivi ambayo ni ya kushangaza. Kuna mwingine anasema this station is safe, be like mansion, Niger station be like prison. Umeona, anasema kwamba kituo kinafanana na hekalu lakini kwa upande wa Nigeria ni kama gereza. Kituo cha polisi hiki kimeonekana kutrend sana sehemu za Nigeria kuhusiana na issue ya Kizz Daniel kukamatwa baada ya ile issue yake kutokea na kupelekwa katika kituo hicho cha polisi Oysterbay. Sasa wa Nigeria bana wameonekana kupenda sana kitu hiki kwamba Tanzania tuko vizuri sana lakini Nigeria hawana vituo vya polisi kama hivi. Sasa baada ya hapo kuweka taarifa hii, mimi nikajaribu kupitia komenti za wabongo wao wanasemaje kuhusiana na komenti hizi za wa Nigeria kuhusiana na kituo cha polisi cha Oysterbay. Kuna huyu anaitwa Faiza Ali, tunamfahamu huyu, yameandika mechanic shop akacheka sana, umeona. Kuna huyu anaitwa Shen Trika, yeye amesema waje waone mara mwisho. Hawa ni wabongo, sasa nasoma komenti zao. Kuna huyu anaitwa Akili F5 anasema kwamba makofi kwa Magufuli. Kuna huyu anaitwa V Chocolate anasema muambie pia kuwa kuna stakishari huku, anazungumzia kituo cha stakishari. Kuna huyu mwingine anasema kwamba ndani sasa wanapajua au wanapasikia tu. Kuna huyu mwingine anasema wangeenda Kawe. Kuna huyu mwingine tena anasema wakaingie ndani waone uzuri uko nje au ndani, unaona. Kuna mwingine anasema kazi ya JPM, si ndio, wangeona vituo vya polisi vingine. Kuna huyu anasema hawapajui Mabatini hawa. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya komenti za wabongo wakizungumzia komenti za Wanigeria ambazo waliziweka kwenye taarifa ambayo tuliwawekea kuhusiana na kituo cha polisi cha Oysterbay kilivyo kizuri baada ya kumuona ndugu yao Kizz Daniel akikamatwa pale kutokana na yale ambayo yalitokea, si ndio? Hebu dondosha komenti yako hapo chini na wewe kuhusiana na suala hili, mimi nitakuja kupita nayo. Naitwa Brands TZ, hii hapa ni Infotainment ya Global TV. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment. Twenzetu.
Maswali yamekuwa mengi sana kwamba kwa sisi ambao hatuna magari tunaweza tukatumia Poppy sehemu gani? Kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie, ukishika box ya Poppy Air Fresher, angalia kwa nyuma kule kwenye box wamekuandikia jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia Poppy. Sio kwenye gari peke yake. Unaweza ukaweka Poppy kwenye gari, lakini pia Poppy unaweza ukaweka ofisini. Poppy hiyo hiyo unaweza ukaweka sitting room, Poppy unaweza ukaweka chumbani, chooni, Poppy hata kama kwenye boti pia unaweza ukaweka. Kwa hiyo Poppy inakaa sehemu nyingi sana, sio lazima iwe kwenye gari. Uzuri wa Poppy, Poppy ndio air fresh ambayo ni ya kimataifa kwa hapa kwetu Tanzania. Kuna manukato mengi sana ambayo tunayatumia hapa lakini sio ya kimataifa. Kuna nchi zingine ukienda huko ukiulizia manukato mengine haya ya ajabu ajabu hupati, lakini Poppy inapatikana hapa. Zilipotea kwa sababu watu waliziduplicate, yani wajanja waliweka zile feki feki. Sasa habari imerudi ya kwamba Poppy zipo na zinapatikana kwa wingi sana. Fanya hivi, nenda dukani, hakikisha unajua Poppy original ni ipi, na unapoenda kununua hakikisha unanunua Poppy ambayo ni original. Unaposhika Poppy itikise, itatengeneza povu. Lile povu ukiona limepotea ndani ya muda mchache tu, ujue hiyo ni original. Ukitikisa povu limekaa muda mrefu zaidi ya dakika moja, ujue hiyo Poppy sio Poppy original.